Okay. Kwa majina naitwa Christopher Kabalika, diwani wa kata ya Sandali. Leo tumekusanyika katika ukumbi wa CCM kata ya Sandali, ikiwa ni kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya kata, ambacho ni kikao cha kikanuni ambacho mimi kama mheshimiwa diwani nimekuja kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nilikabidhiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa katika kikao cha leo, waandishi wa habari, kilikuwa ni kikao cha kwangu. Hawa walionituma waone ni nini nilichokifanya, ndio maana mmetukuta tumekusanyika katika kikao hiki. Tumejaribu kugusa nyanja mbalimbali katika miradi ya maendeleo. Kwanza katika miradi ya miundombinu. Kwenye miundombinu tumejitahidi kutatua tatizo kubwa la mfereji wa Mpogo ambao ulikuwa ni mfereji wenye maji yenye sumu. Tumeujenga kupitia mradi wa DMDP na sasa ile kero imekwisha. Kwenye mradi huu ambao kulikuwa ni matope, maji yenye sumu, leo hii unaweza ukakaa ukapiga picha na ukawa sehemu ya kivutio. Lakini pili, tumejaribu ku maintain kuzikarabati barabara zetu ambazo ni za mitaa zilikuwa zipitiki, lakini tumetumia jitihada binafsi, especially mimi kama diwani, kwa kutoa pesa zangu mfukoni na kushirikiana na wadau kuweza kuziziba sehemu ambazo za kuweka vifusi, lakini sehemu ambazo zilipaswa kuwekwa changalawe pia tuliweza kuzifanya kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hilo pia tatizo tumetatua. Lakini pili, kwenye barabara zetu tulikuwa na taa za barabarani zilikuwa hazipo. Sasa tumeweka taa za barabarani, barabara ya Vetenari hadi Mchicha na Mchicha Link. Leo hii ukipita usiku unaweza ukajikuta uko Ulaya. Kwa hiyo ni Sandali ile mpya. Lakini ukiongelea hilo kwenye miundombinu, tumeendelea kuhangaika na kuona ni namna gani barabara zetu za mitaa zote zimejengeka, zote ziwe kwenye kiwango ambacho sasa kitasema hii Sandali iko kwenye manispaa ya Temeke. Kwenye upande wa elimu hapa tumefanya mengi sana. Tumejenga madarasa zaidi ya madarasa 8 katika shule mbili tofauti kutokana na nguvu za wananchi, lakini zingine ni michango ya wadau mbalimbali. Lakini pili, tulipokea pesa ya mfuko wa jimbo milioni 15. Kwenye hili nitumie hadhara hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge Dorothy Kilave kwa kujitoa na kuona kwamba kata ya Sandali tunastahili kupata pesa ambazo zielekeza ziende kwenye ukarabati swala la elimu. Tumekarabati madarasa kwenye shule zote, lakini pili tumepambana kujenga vyoo mashimo zaidi ya 24, mashimo 12 kwenye shule ya msingi Vetenari, mashimo mengine kwenye shule ya sekondari. Haya yalikuwa ni matatizo makubwa sana kwenye upande wa elimu. Lakini pili, serikali kwenye elimu tumeendelea kusimamia elimu bure, kwa maana kwamba hakuna ile usumbufu wa michango kwa wazazi na nini, kwa maana tunapambana kuhakikisha mambo yote yanakwenda. Kwenye swala la afya, tuko na zahanati yetu ambayo ilikuwa inafunga saa 9 mchana, 9:30 unakuta imefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka sana, lakini tangu nimeingia ndani ya miezi 6 sasa kituo hicho cha zahanati kinafanya kazi hadi usiku, ambapo ni mafanikio makubwa na tumeondoa kero kubwa kwa wananchi. Lakini pili, tumeongeza jengo kwenye zahanati yetu ambalo limesaidia sana kupunguza zile kero na mazingira ambayo tulikuwa nayo. Lakini zaidi kwenye afya tumeamua kuweka mfumo wa Got Homes kwenye system za kiafya ili dawa zote, mambo yote yanafanyika yaonekane yapo kwenye mfumo na yote yanafanyika katika mfumo huo. Lakini nikienda kwenye swala la maendeleo, idara ya maendeleo ya jamii katika kata yetu kwa miezi 6 tumefanikiwa kuitumikia na kuifaidi 10% ya manispaa inayotolewa kwa ajili ya makundi matatu: makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia juzi zaidi ya milioni 294 zimetolewa katika kata Sandali kwa kunufaika na mikopo hiyo kutoka manispaa yetu, ambayo mimi kama diwani nilisimama kidete. Wakati naingia madarakani sikuwa na kikundi hata kimoja ambacho kimesimama na kupata mkopo, lakini ndani ya miezi 6 nimeweza kusajili vikundi 39 ambavyo vimegawanyika katika mgawanyiko hao makundi 21 vya wanawake, 13 vya vijana na vikundi 6 ni vya watu wenye ulemavu. Na katika vikundi hivyo vikundi 25 vyote vimeingia kwenye mpango na 13 tayari vimeshapata pesa na vingine vinapata kabla tarehe 30 hatujafunga mwaka wa fedha wa mwaka 2020-2021.